Mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini apata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo Mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, ondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria naliyasema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamuache aende zake. Mfungueni mkamuache aende zake, maana amekwisha kufunguliwa. Kwa sababu mtu akiwa amefungwa hawezi kutembea, hawezi kwenda, lakini akifunguliwa ana uhuru wa kutembea. Tumesoma maandiko matakatifu, habari zake Yesu Kristo au habari za Yesu. Jana nilikwambia namleta Yesu kwako kwa njia ya neno lake. Maana Yesu leo anakuja kwa wanadamu kwa njia ya neno lake. Na ndio maana Biblia ikasema Bwana analitazama neno ili alitimize.
Anafanya kazi pamoja na neno lake, analiangalia, analituma ili aone ni nani anayelipokea lile neno ili Mungu alitimize. Haleluya! Tunaona habari za Yesu Kristo mwenyewe akiwa hapa duniani, akapelekewa taarifa au akaitwa. Kuna ndugu watatu walikuwa wakikaa. Kulikuwa na Lazaro ambaye alikuwa anaishi na dada zake, halafu kulikuwa na Martha. Martha ndio alikuwa mkubwa, halafu kulikuwa na Mariamu. Hawa ndugu walikuwa wakikaa pamoja. Kwa wale wasomi wa Biblia, utakumbuka nyuma, kabla ya kisa hiki, kuna siku Yesu alikuwa ametembea akaenda kwenye hiyo familia. Yuko bize kama leo watu walivyo bize, hawana muda wa kumwabudu Bwana, hawana muda wa kwenda kwenye nyumba za ibada, hawana muda wa kwenda kumwabudu Bwana. Kila ukimgusa huyu anakwambia yuko bize. Roho ya Martha. Hebu muulize mwenzako, una roho ya nani? Martha akawa na shughuli nyingi. Utakumbuka Mariamu akakaa miguuni mpaka Martha akakwazika, akafanya kituko cha ajabu sana, kwa sababu wanatembelewa na mgeni, anachukua mashtaka anakwenda kuyapeleka kwa mgeni. Hakuyapeleka hata kwa Lazaro, akayapeleka kwa mgeni, akamwambia Yesu, Bwana, je, huoni kwako kuwa ni vibaya Mariamu hanisaidii? Anakwenda kushtaki kwa mgeni. Yesu akamsikiliza Martha, akamwambia Martha, unasumbuka na vitu vingi, kama watu leo wanavyosumbuka na vitu vingi. Wanasumbuka na vitu vya dunia hii, wanasumbuka na kutafuta pesa, wanasumbuka na kutafuta maisha. Usiku na mchana watu hawapumziki. Nami nataka nikwambie haya mambo yote yana muda. Ndio maana Yesu akasema, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Wakati wa kutafuta pesa nenda, wakati wa kuabudu nenda ukamwabudu Bwana, maana ndiye anayekupa nguvu za kupata huo utajiri. Halafu anaabudu siku ya Pasaka. Yaani wana vifafa vya kiroho. Yaani akiabudu Krismasi anaanguka kifafa, anaenda kugaragara kwenye dhambi, anagaragara kwenye tope, anagaragara kwenye uharibifu. Ikifika Pasaka anafufuka, anakwenda tena kanisani kwenye nyumba za ibada, anakwenda kuabudu. Pasaka ikipita anazirai tena, halafu anakwambia anakwenda mbinguni. Sikiliza, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Ni Mungu wa walio hai kiroho. Anatafuta watu wa kumwabudu. Haleluya. Martha akahangaika na vitu vingi. Yesu akamwambia, Martha, unasumbuka na kuteseka na vitu vingi, lakini Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa kwake. Leo watu wanaweza kuona habari njema za Yesu kana kwamba ni habari zilizopitwa na wakati, wakadharau mpaka wahubiri, wakadharau mpaka waimbaji, wakadharau mpaka wanaosema wameokoka, wakadharau wacha Mungu wote. Lakini nataka nikwambie, tumelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa kwetu. Tumelichagua fungu lililo jema kwa sababu pesa inapita, pesa ina mwisho, warembo wana mwisho. Mwingine akienda kwenye kioo anajiona yeye ndio mrembo kuliko Ikafikia hatua Lazaro akaugua. Alipougua, kama leo watu wengi walivyo wagonjwa, wanatembea lakini wanaumwa, wanatembea lakini wana shida, na kuna wengine mpaka wameshaathirika, wanaishi kwa matumaini, wanaishi kwa kujishona, wanaishi lakini ni wagonjwa, wana shida, wana tabu, wana mateso. Hebu sikiliza nikwambie, unakuta mtu ni mgonjwa, kifua kinamuuma. Kwa nini? Kwa sababu aliathirika. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mlafi. Maana leo watu ni walafi, ni walafi wa miili yao, hawatosheki. Wanatenda dhambi kuliko mashine, wanatenda dhambi kuliko mitambo. Maana mitambo inapofika usiku inazimwa, lakini wanadamu wanatenda dhambi bila kutosheka. Ni walafi wa miili ya watu, hawatosheki. Unakuta ameoa lakini ana wanawake watano mitaani. Unakuta ameolewa lakini ana wanaume watatu pembeni. Ni walafi, kwa hiyo wanaathirika. Anapoathirika anapata shida. Akisha kuathirika usiku kucha halali, unamkuta usiku kucha anakohoa. Yakobo, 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 kobo, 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 kobo. Hey, Yakobo, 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 kobo, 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 Yakobo. Anamuita Yakobo usiku kucha, na Yakobo naye hamsikilizi. Ningekuwa mimi Yakobo ningekufungulia kesi ya kunidhalilisha na kuliitia jina langu bure. Anakohoa usiku kucha kwa sababu ameathirika. Lazaro akapata shida, akaugua, naye hawezi. Huyu unayempenda anaumwa. Lakini Yesu akajibu akasema, ugonjwa huo sio wa mauti. Hebu sikiliza, Bwana akawa ananiambia leo kuna watu wanaondoka na magonjwa duniani wakati sio wa kwao wa kuondoka, wakati wale magonjwa sio ya kuwaondoa, lakini wanaondoka kisa na mkasa, kwa sababu anapougua anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anapougua anakwenda kutafuta uchawi, anakwenda kutafuta majini ya kumlinda, anakwenda kutafuta mizimu. Hebu acha mara moja, hebu akili iwepo ndani yako, maana nguruwe alishakufa akaliwa, hawezi akakulinda, hawezi akakutunza, hawezi akakutetea. Haleluya! Kwa mgonjwa mahututi akakaa siku mbili bado, badala awahi ili wamkute huyo mgonjwa mahututi wamnusuru. Kama leo watu wanavyokimbiza wagonjwa, wakiona amezidiwa wanakimbiza haraka ili kwamba wayanusuru maisha ya huyo mgonjwa. Lakini mwanaume Yesu akamwambia, ugonjwa huo sio wa mauti. Na Lazaro alikuwa amezidiwa, maana alikaa siku mbili bado. Yesu alipokaa Lazaro akafa. Mbingu zinajua ugonjwa sio wa mauti, lakini ugonjwa huo unamuondoa Yesu. Hebu nikwambie jioni ya leo, sio kila ugonjwa lazima ukuondoe. Kuna magonjwa mengine ya shetani yakatae, yapinge kwa jina la Yesu aliye hai, yakatae kwa jina la Yesu aliye hai, yapinge kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema sitakufa bali nitaishi. Mungu anaahidi kutuongeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akakaa siku mbili bado. Alipokaa mpaka Lazaro akafa. Wakati Lazaro amekufa, Biblia inasema ya kwamba mpaka walifanya na mazishi. Kwa hiyo kwenye mazishi Yesu hakwenda, hata kwenye kuzika Yesu hakwenda. Hebu sikiliza nikwambie, misiba ya leo, misiba ya leo imekuwa dili. Mtu anapokufa, mtu anapokuwa mgonjwa, hawatoi mchango wa kumsaidia ili atibiwe apone, lakini anapokufa madaftari yanaanza. Yanapoanza madaftari wanachanga, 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 watu wanashona na sare. Kwa hiyo Unashangaa wamesha shona sare kitambo. Hivyo wanashona lini? Wanashonaga lini? Wanabandika na penda na picha ya marehemu. Yawezekana hata kwa Lazaro walishona sare. Sauti ndogo sana. Yawezekana hata kwa Lazaro walishona sare, wanabandika na picha ya marehemu. Halafu sikiliza, sikiliza, nakwambia habari njema. Nakwambia Yesu ni mwanaume, yeye ni kiboko cha mauti, yeye ameshinda kifo na mauti. Hakuna mauti inayombabaisha, hakuna mauti inayomshinda. Ndio maana ukija ugonjwa wa mauti, Yesu anamfagia kwa jina la Yesu. Ndio maana hatufi kihasara hasara, hatuondoki kihasara hasara, kwa sababu Yesu anatuondolea yale magonjwa yote ya mauti. Wakipanga mauti, Yesu anaondoa, maana tupo duniani kwa faida ya Kristo Yesu. Wakabandika picha ya Lazaro, halafu wakaweka, wakaenda wakaita na wahubiri wenzangu, wametengeneza na kaburi lile kaburi, kwa sababu wakati ule walikuwa hawachimbi makaburi kama ya leo, walikuwa wanachonga kwenye miamba, wanachonga kwenye mapango. Ndio makaburi yaliyotumika. Hata Yesu alizikwa kwenye kaburi lenye ambalo lilikuwa ni pango ambalo alikuwa amejitengenezea Yusufu. Hebu sikiliza, wakaenda na nyimbo, mwamba we
Imara
kwako ni.
tachi.
Wakati huo tunaimba mwamba wenye imara, tunakuficha kwenye mchanga, tunashusha tani za kutosha ambazo wewe huwezi kujiondoa mwenyewe. Huku tunaimba mwamba wenye imara. Wakati huo tunasubiri wali na nyama, maana kula ni lazima. Ndio maana kwenye msiba watu wanakula, hata kama alikuwa hataki anaweka msosi, na asipokula kwenye msiba haoni msiba kuwa ni mzuri, maana amevaa na sare, amevaa na sura ya marehemu. Sikiliza, tunakwenda tunaimba mwamba wenye imara. Tukimaliza kuimba mwamba wenye imara, tunakuweka chini. Tukiisha kukuweka chini, tunafukia, halafu tunatafuta kibao, tunaandika pale jina lako, tunaweka alama, kibao chenye alama ya msalaba, halafu tunaandika jina lako pale, halafu tunakuandikia tarehe ya kuzaliwa, tunakuwekea pale kwenye msalaba, halafu tunakuandikia na tarehe ya kufa, lakini tarehe ya kufufuka hatukuwekei, maana wewe ulikuwa mbabaishaji. Tarehe ya kufa ipo, ndio maana utatembea kwenye makaburi utakuta tarehe ya kufa, utakuta tarehe ya kuzaliwa, lakini tarehe ya kufufuka haipo. Wakati huo tunaimba, wakati huo wale washikaji wanakuja wanalia, pengine wanajua ya kwamba umeondoka kwa virus ya ukimwi, wanaanza kulia, wanaomboleza, alikuwa mzuri, alikuwa anatoa lifti. Unafikiri wanalia wana huruma, kumbe analia, anajua na yeye baada ya mwezi mmoja anakufuata. Wanafikiri watu wanaolia wana uchungu. Sikiliza nikwambie, Yesu ni mwanaume. Yesu ni mwanaume wa wanaume wote. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni muweza wote. Yesu ni topu. Hata una shida yoyote, Yesu anaponya. Sio hadithi, nakwambia kweli. Aliniponya ugonjwa wa figo, aliniponya akanifanyia operation ya moyo, ameniponya magonjwa mengi ya kutisha. Huyu Yesu mwana wa Mungu ni Bwana wa mabwana, ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, ni wa kwanza na wa mwisho, na mbele zake kila goti litapigwa, Yesu akakaa siku mbili bado. Mwisho akafunga safari akawaambia wanafunzi, twendeni sasa, twendeni kwa Lazaro. Kwanza amechelewa, aliitwa wakati tatizo likiwa dogo, lakini sasa anakwenda wakati tatizo limekuwa kubwa. Wawezekana jioni ya leo una tatizo ambalo ni kubwa, umeshaambiwa hospitalini, wewe nenda ukasubiri kifo, wewe nenda ukasubiri mauti. Nataka nikwambie bado liko tumaini, bado Yesu anaweza akaondoa lile tatizo, halafu akakuongeza miaka, maana ugonjwa ulio nao sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili ujue ya kwamba yeye yupo. Haleluya, haleluya. Nashangaa wanadamu wanakimbia mvua, utafikiri wao ni matope. Ingekuwa ni disco hapa watu wasingekimbia. Ingekuwa ni ule mziki wa Bongo Man, unaitwa Bongo Man, ina maana unajaa kwenye ubongo mpaka mtu anachanganyikiwa, anaanza kukata viuno ovyo, anaanza kukatika kana kwamba hana mifupa, kwa sababu ni mziki. Tena angekuja bila kukaribishwa. Lakini habari za Yesu leo watu wanaringa, wanaona kana kwamba Yesu amepitwa na wakati. Nataka nikwambie Yesu hajapitwa na wakati. Ndio yuko kwenye chati, ndio yuko kwenye channel. Ulimwengu mzima unamtegemea, ulimwengu mzima unamtaka, ulimwengu mzima unamtumainia, ulimwengu mzima unamlilia, ulimwengu mzima. Ndio maana ukienda kwenye mataifa yote, kila mahali wanasema Yesu ni Bwana. Ndio maana ukikataa wewe Uganda watasema Yesu ni Bwana. Ukigoma wewe Marekani watasema Yesu ni Bwana. Ukigoma wewe Canada watasema Yesu ni Bwana. Ukikataa wewe Kenya watasema Yesu ni Bwana. Ukikataa wewe Shinyanga watasema Yesu ni Bwana. Ukikataa wewe Mbeya watasema Yesu ni Bwana. Ukigoma wewe mataifa yatasema Yesu ni Bwana, kwa sababu ndiyo jibu la ulimwengu wote. Yesu ni jibu la dunia nzima. Yesu ni jibu la watu wote. Yesu ni jibu la mambo yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata mliokimbia kanisani simuitikie amina. Watu wanajificha mvua, utafikiri wao matope. Hebu sikiliza, sikiliza nikueleze. Lazaro, Yesu akafika kwenye kaburi. Lazaro ameshazikwa, wamemwekea tarehe ya kuzaliwa na ya kufa. Alipofika pale, wakati wamekutana na Martha, sikiliza, kuna maombi yanayopokelewa na kuna maombi mengine wanamzunguka Yesu, wanamwacha pale pale. Lakini kwa sababu muda haunitoshi sana, naomba niyaache hayo. Martha amekwenda kumpokea, maombi yale yale anakwenda kuomba hakupata jibu. Mariamu anakwenda kuomba akapata majibu. Maombi yale yale. Yesu akafika kwenye kaburi akalia machozi. Sikiliza, leo watu tunapolia wanaona tumechanganyikiwa, wanapolia wanafikiri tumeishiwa, wanapolia wanafikiri labda tuna matatizo kwanza. Hebu sikiliza, tunalia kwa sababu yuko Yesu, mwanzilishi wa kwanza wa dini ya kulia. Yesu alipolia, Lazaro akafufuka. Yesu alipolia, uhai ukashuka kwa Lazaro. Yesu alipolia, Lazaro akafunguliwa. Yesu Subiri, ukinyang'anya hawala yako utalia. Maana wengine akinyang'anya hawala ndio analia, akifukuzwa kazi ndio analia, akishushwa cheo ndio analia. Na Yesu akasema heri waliao sasa, heri wanaolia, maana watafarijika. Tunapolia majibu yanatokea. Tunapolia, nilipolia Yesu akafanya operation ya moyo akaniponya. Ninapolia visukari vinatoka. Tunapolia malaria zinaondoka. Tunapolia majibu yanatokea. Haleluya. Yesu akasema yuko wapi? Wakasema Bwana njoo utazame. Hebu jioni ya leo nikiwa namalizia, Yesu atazame shida yako. Nikiwa namalizia, naomba usogee. Wewe utakataa Mungu na shida unayo wewe. Usimwangalie mtu, maana utakufa peke yako, utazikwa peke yako, utakwenda kaburini peke yako. Hata wale wanaokupenda wakiambiwa wazikwe na wewe hawatakubali, watakimbia. Yesu akaenda